Yote, na ndio maana unapomsifu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa maana unasifu TAMISEMI. Ukizungumza wakurugenzi unazungumza TAMISEMI, ukizungumza ma-DC unazungumza TAMISEMI, na ukizungumza mazingira mazuri kwa Watanzania maana unazungumza TAMISEMI, kwa sababu TAMISEMI ni kila kitu. Kwa Mheshimiwa Samia, kwa mambo mengi alizungumza hapa tumeyapokea, tutayafanyia kazi, lakini hapo machache ambayo nataka nizungumze. Mimi bahati nzuri, hili ni kongamano langu la kwanza kuhudhuria la mazingira. Nimekuwa very interested na kuna vitu niliona, nitawasiliana na ofisi yako Mheshimiwa, kama mimi nimesoma chemistry, ni mwalimu wa science. Kwa hiyo nikaona tu kama mwalimu kuna lugha hapo ukizitumia zinaingia sana kwa watu. Kwa mfano ukiambia tu kwamba watu wapande miti unaweza sielewe. Lakini ukitumia science kidogo tu kwamba unajua kuna hewa unataja hapa, hewa ukaa. Hewa ukaa ni carbon dioxide. Sasa inaweza watu hawajui. Hewa ukaa ni carbon dioxide ambayo ndio maana kuna connection kati ya miti, kati ya wanyama, chakula tunachokula na maisha na mvua na maji. Kwamba sisi tunavuta oxygen, halafu tunatoa carbon dioxide, halafu na miti inachukua carbon dioxide, inafanya recycling hiyo. Kuna kitu inaitwa water cycle, inazunguka. Lakini hapo tunapata glucose kwenye photosynthesis process kwenye chemistry pale, ambayo inatoa carbon dioxide na oxygen. Sasa kuna mambo mengi hapa ambayo ni ya kawaida sana, ambayo nadhani kuna hoja imetolewa hapa tangu asubuhi nilipokuwa nakuja nikafikiri kama rais nifikiri muhimu sana. Mazingira ni sayansi na inahitaji kwa kweli, kwa hali ya ulimwengu ilivyo, watu wanazungumza hapa hali ya hewa duniani kubadilika, maana kuna zungumza ozone layer ambayo inafanya burning effect ya joto duniani, kwa ni jambo kubwa. Kwa nadhani hili nafikiri tulichukua tuwasiliane na ofisi yako na ofisi ya hao watu wanaohusika na Wizara ya TAMISEMI na elimu, tuweze tukaingiza kwenye shule zetu hii agenda, kwa sababu kwenye masomo hakuna somo ambalo linafundisha mazingira pase, ni vipisi vipande. Nadhani inaweza kusaidia sana, lakini kutoka mbali zetu tukaagiza hivi. Ukisema kwa mfano kila mwanafunzi, nilikuwa napiga mahesabu wanafunzi shule za msingi karibu milioni 12. Kwa hiyo ukisema angalau kwa mwaka huu kila mwanafunzi msingi na sekondari tu apande mti, una uhakika miti milioni 12. Ukiambia mwaka mwingine unazungumza milioni 12, milioni 24. Na hao wanafunzi ndipo tayari sasa kwa ngazi ya vijiji kwamba kila familia sasa hivi ina mtoto anasoma sekondari, ina mtoto anasoma msingi. Kwa hiyo utakuwa na uhakika kuwa na miti kwenda kuitembelea na kukagua. Na kipo ya mambo ya kwa nadhani hili Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunakubali kwa mfano maji, sehemu kubwa ya dunia 70% ni maji, lakini shughuli zote za binadamu 80% tunazofanya zinarudi kwenye mazingira. Kwanza maji yenyewe duniani ni 70%, lakini kile unachofanya binadamu 80% kinarudi kwenye mazingira. Lakini tunaenda popo wenzetu wa kilimo, hizi mbolea, kutupa plastiki, kuna miji imekuwa misafi sana kwenye mazingira kwa sababu kuna sheria. Sheria ndogo zipo kwenye halmashauri zetu, na juzi hapa sheria imeboreshwa. Tulikuwa tunatoza shilingi 50,000 faini kwenye halmashauri zetu. Juzi tumeboresha shilingi 300,000 kwa makosa mbalimbali kwenye halmashauri, zinasimamiwa na watu wetu wa serikali za mitaa, wakurugenzi, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa. Kwa hiyo sheria ipo, kuna mtu alitoa hoja, sheria ipo serikali za mitaa. Sasa inategemea sasa utekelezaji. Kuna hoja imezungumza habari ya usafi wa mazingira. Kila kata tuna afisa afya bibi au bwana afya kwa kila kata nchi nzima, na hawa kazi yao ni kuangalia usafi wa mazingira. Kuna sheria ya mifugo kwamba katika maeneo ya miji kuna limitation ya watu kutembeza mifugo yao na faini zipo. Kuna neno swala msingi hapa ni kusimamia kwa maana ya kuungana ili mambo yote yaweze kusimamia, lakini angalau kwa maana ya structure ya serikali, na hata kuna maelekezo. Kwa mfano mwenyekiti wa mitaa, kuna mzee mmoja amezungumza hapa. Mwenyekiti wa mtaa pamoja na shughuli nyingi anazofanya, ulinzi na usalama, analazimika kusimamia mazingira, kusimamia mipaka, mipango miji na watu ambao wanajenga kiholela, wanaochafua mazingira. Yaani kuna vitu vingi. Mimi Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi ni mwenyekiti wa mtaa mstaafu. Kwa hiyo mambo ninayozungumza ninafahamu vizuri sana, na sheria hizo zipo. Mtu ameenda kwa mfano kwenye eneo ametupa taka ovyo, amekunywa maji ametupa. Kuna level ya kata inaweza kujipanga, kuna level ya halmashauri, na hizi mambo yanaweza kufanyika. Lakini kwa sababu tu ya muda twende tu kwa mambo machache machache. Lakini kwa mfano Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilikuwa najaribu kuangalia hapa kwa hoja ambazo zimetolewa. Tunajua wote kwamba hivi mtoto kimwambia kwamba bila mti hakuna mvua na bila mvua hakuna mti. Yaani vile kama kauli mbiu fulani hivi ni fupi, zinaingia kwa watu na wanatembea nazo. Na kwenye mashule yetu kuna watu wapo Ambao ni wataalamu wa mambo ya mazingira, wakapewa hiyo kazi na wakairusha kwenye mikutano ya vijiji, kwenye mikutano ya mitaa, mikutano ya halmashauri, hata watu madiwani. Tunazungumza anapanda miti hivi, diwani ana miti mingapi nyumbani kwake? Wananchi wake ambao wanaongoza wanapanda miti mingapi? Na hii elimu ya usafi wa mazingira wanaifanya kwa namna gani? Maana wakati mwingine tunapata shida pia, watendaji wanalalamika. Mimi ninasimamia diba halmashauri pale kwa maana TAMISEMI, mtendaji anaweza kumkamata mtu amepeleka mifugo imekula mazao ya watu au miti ya mtu. Anayeenda kumtetea wa kwanza kwamba usisumbue watu wangu nitapata kura mwaka huu ni hao viongozi wa kisiasa sisi hapa. Kwa kuna total confusion. Mheshimiwa Makamu Rais, tunahimiza watu watunze mazingira, watu wanachia ng'ombe mitaani, hata mitaro ikichimbwa wanachimba, maana ng'ombe wana tabia zao, mimi sisi wafugaji, watachimba, wataweka kwato, watakongoa nyumba za watu, miti ile itakauka ikipigwa jua. Sasa ukikaa kushughulikia kwa mujibu wa sheria, sasa inakuja hoja kwamba sasa uchaguzi huu inawezekana mwenyekiti wa mtaa diwani asipate. Kwa hiyo mtusaidie, hiyo pia inaweza kusaidia katika hiyo hali ya nzuri zaidi. Kuna hoja imetolewa hapa ya dampo. Ni kweli hoja ya dampo ni muhimu sana, ili tuichukue tuifanyie kazi, kwa sababu hata wakikusanya kwanza harufu yenyewe kwenye maeneo yale hasa mijini inachafua, watu wanavuta zile hewa, zingine ni sumu, lakini vile vile kusambazwa ng'ombe, mbuzi, hata mbwa na paka wanapopita watakusanya hapo, watu wote ambao wanakaa katika eneo hilo kwa kweli hali yake inakuwa sio nzuri sana. Kwa kama kuna namba za kutengeneza madampo, lakini teknolojia sasa ni kufanya recycling. Haya takataka zote zikabadilishwa, achilia mbali mambo haya ya kutengeneza mkaa mbadala na vitu vingine, lakini pia kuna vitu plastiki zile zinatumika. Nchi zingine wamepitisha sheria za kuzuia plastiki, lakini kwetu hapa hata kwenye daladala watu wanatupa ovyo. Sisi wote tunapata kupata shida, tunatumia gharama kubwa za kuzuia mitaro, lakini kwa sababu mitaro mingi inaziba kwa sababu chupa za plastiki zinatupwa ndani, makaratasi yanatupwa ndani, takataka zinatupwa ndani, magunzi. Kwa hiyo kwa kweli hiyo kiimarishwa itasaidia kupunguza pia gharama ya uendeshaji, lakini pia ni sababu ya afya ya watu wetu. Lingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nizungumza hapa ambalo ametoa ni mchungaji yule, hii habari ya vitalu mimi nimeshajibu. Na mimi niombe tu kwamba kwa maelezo Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu ajenda hii kimsingi umebeba wewe. Maana yake ni jambo kubwa, imepewa heshima kubwa na ni jambo la afya na maisha. Sasa kwa maazimio yatakayotoka hapa, sisi kwa niaba ya ofisi TAMISEMI, mimi nitakachofanya ni kwenda kusimamia. Bahati nzuri katika mkoa huu upo mkoa machachari sana ambao unaona watu wanamwombea endelea kuwepo hapa, tunamuunga mkono kwa kazi nzuri. Na mimi huyu ni mwalimu wangu wa kisiasa, wakuu wa kurugenzi hapa na madisi wote wapo. Kwa maana yake tukifanya maazimio mazuri ya mkoa wa Tabora, sisi tutachukua hapa TAMISEMI tukafanya pilot project, maana yake tutaipeleka katika mikoa mingine yote imalete kwa sababu ajenda hii ya makamu wa rais wewe mwenyewe unasimamia, na Mheshimiwa January Makamba, ikifanikiwa maana yake makamu wa rais amefanikiwa tena ni mwanamama. Unajua kuzungumza habari ya maji yakichafuka mama anapata shida, hata mazingira yakichafuka mama anapata shida, watoto wakipata magonjwa ya kuhara, kuhara damu, kipindupindu, typhoid mtaani, mambo yanapata shida. Kwa nadhani tukusu kuunga mkono kwa niaba ya serikali TAMISEMI mtapokea, tupo tayari kupokea maelekezo yako na maboresho mengine. Lakini baada ya hapo nafikiri tukae na ofisi yako kama nilivyosema, na tulikuja na juzi hapa na wewe ukumbi huu tumerudi tena. Nimekuwa nasikia michango hapa ya watu. Unajua mimi ni Mkuria, hawa ni Wanyamwezi, na Wasukuma nimeolea, kwa wote ni watu wa kanda ya Ziwa. Sasa tunataka kusema ukweli. Tumwache mkuu wa mkoa. Nataka niwaombe ndugu zangu, hii nafasi huwa haiji mara mbili. Nafasi ya kukutana na viongozi wakubwa haiji mara mbili. Ukipata nafasi anakaa hapa makamu wa rais, kazungumza na uongozi wa mkoa, ametenga muda, watu wamekuja, inabidi ujipange. Tutumie muda wetu vizuri. Ukisema ni jambo la mazingira, hii sio lazima mkuu wa mkoa aseme nataka niseme mimi ni kiongozi wa watu. Ni lazima ulete hoja ambazo tukisema kwa makamu wa rais anasema yes, watu watakuwa na mazungumzo. Sio kama naeleweka? Narudia tena, akija hapa rais, akaja waziri mkuu, akaja makamu wa rais, hata akija waziri, akija mkuu wa mkoa, inabidi mkutano upe uzito kadri ulivyo. Kwa hoja hii nzito, inabidi mjipange, ni mambo mazito ili ukizungumza, sababu unapewa nafasi. Angalia, mpo wote kwenye hapa mkoa, tumetangaza TV narusha, unakuja unazungumza jambo la mtaani. Mimi kama maskini wa Mungu, mheshimiwa makamu, silipie mimi mwenye mjumbe, naibu waziri wa TAMISEMI, ndio mambo ya mtaa mtaa yanihusu. Huyu apewe mambo makubwa mazito. Kwa siku nyingine, ndugu zangu, mjipange. Asante.
Nakushukuru Waziri.